Karibu leo na kuletea wakati uliopita na kuendelea. Wakati uliopita na kuendelea unamaanisha nini katika Kiswahili? Ni past continuous tense in positive. Wakati uliopita na kuendelea. Katika wakati uliopita kumegawanyika nyakati za wakati uliopita ziko nne. Kuna wakati uliopita hali ya kawaida, wakati uliopita hali ya kuendelea, wakati uliopita timilifu na wakati uliopita timilifu na kuendelea. Sasa leo tunasoma wakati uliopita na kuendelea ambaye ni past continuous tense. Past continuous tense. Past continuous tense tunaangalia in positive, katika kukubali. Katika past continuous tense, verbu zetu tutachukua sehemu ambapo pameandikwa continuous. Kwa mfano, tunaangalia nyakati zetu hapo juu verbu zetu zilivyo. Hizo verbu zetu kuna sehemu zimeandikwa simple, kuna sehemu zimeandikwa continuous, kuna sehemu zimeandikwa past na sehemu zimeandikwa perfect. Kwa hiyo tutachukua hii sehemu ya pili ambapo pameandikwa continuous, kwa maana kama go itakuwa going, speak itakuwa speaking, talk itakuwa talking. Leo ndo tunasoma wakati uliopita na kuendelea. Wakati uliopita na kuendelea unatumikaje? Unatumika tendo ambalo lilifanyika kipindi kilichopita lakini lilikuwa linaendelea kwa kipindi hiko. Tendo ambalo lilikuwa likifanyika kipindi kilichopita huku lilikuwa linaendelea. Kwa mfano, Kiswahili chake kizuri tunasema labda nilikuwa ninafanya kitu fulani. Nilikuwa ninafanya kitu fulani, tulikuwa tunafanya kitu fulani, alikuwa anafanya kitu fulani, walikuwa wanafanya kitu fulani, au tulikuwa tunafanya kitu fulani. Kwa maana hiyo ndio past continuous tense in positive. Sasa tunapotumia she, he na it na I tutatumia was, na the verb yetu itakuwa na ing. Wakati they, we, you tutatumia were, wakati verb yetu itakuwa na ing. Nadhani itakuwa umeelewa. Kwa mfano, she was, he was, it was, I was. They were, we were, you were. Kwa hiyo hivyo ndivyo itakavyotumika. Sasa tuangalie sentensi zake ambazo zimeandikwa ili tujue kusoma vizuri. Tunaanza kuangalia examples zake. Sentensi namba 1 inasema she was going to school yesterday. She was going to school yesterday. Kiswahili chake alikuwa anakwenda shule jana. Alikuwa anakwenda shule jana, au alikuwa anakwenda shuleni jana. Yote yanakubalika. Sentensi namba 2, he was speaking English. He was speaking English. Alikuwa anaongea Kiingereza. Alikuwa anaongea Kiingereza. Nakuja sentensi namba 3, it was drinking some water. It was drinking some water. Alikuwa anakunywa maji. It was drinking some water. Alikuwa anakunywa maji. Sentensi namba 4 tunasema I was talking to my teacher. I was talking to my teacher. Nilikuwa ninazungumza na mwalimu wangu. Nilikuwa ninazungumza na mwalimu wangu. Namba 5, they were teaching Swahili. They were teaching Swahili. Walikuwa wanafundisha Kiswahili. Walikuwa wanafundisha Kiswahili. Sentensi namba 6, we were reading a book. We were reading a book. We were reading a book. Tulikuwa tunasoma kitabu. Tulikuwa tunasoma kitabu.
Sentensi namba 7, you were buying a car. You were buying a car. Ulikuwa unanunua gari au mlikuwa mnanunua gari. Unaweza ukasema hivyo. Nadhani tumeona hapo katika past continuous tense in positive. Tumeona wakati uliopita na kuendelea katika kukubali. Kama nilivyokuelekeza, she, he, it na I utatumia helping verb yetu was, alafu verb yetu itakuwa na ing, wakati they, we, you utatumia helping verb yetu were, ambayo verb itakuwa na ing, ambapo tutasema they were, we were, you were. Na she, he na it tutasema she was, he was, it was na I was. Nadhani utakuwa umenielewa na mifano yetu. Tunakuja past continuous tense, hiyo hiyo wakati uliopita na kuendelea in negative, katika kukanusha. Past continuous tense in negative, katika kukanusha. Kule tuliona katika sentence za kukubali, lakini hapa tunaona katika sentence za kukanusha. Sentence za kukanusha tutakanushaje? Kwa mfano kule tulisema alikuwa anakula chakula. Kwa hiyo hapa tunapokanusha tunasema alikuwa hali chakula. Kule tulikuwa tunasema walikuwa wanaimba labda nyimbo. Hapa tunasema walikuwa hawaimbi nyimbo, ndo maana ya kukanusha. Kwa hiyo ni past continuous tense in negative, wakati uliopita na kuendelea kukanusha. She, he, it and I tutatumia was not au wasn't, wakati verb yetu itakuwa na ing. She, he, it and I tutatumia was not au wasn't, wakati verb yetu itakuwa na ing. Tunakuja katika they, we, you tutatumia were not kwa kirefu, kwa kifupi tutatumia weren't. Were not kwa kifupi tutatumia weren't. Kwa hiyo they, we, you, were not au weren't. Kwa hiyo utatumia mojawapo. Ukitumia were not kwa maana weren't hautotumia, lakini pia ukitumia was not kwa maana wasn't hautotumia. Kwa hiyo unatakiwa utumie mojawapo katika hizo. Kumbuka tunasoma past continuous tense in negative katika kukanusha. Tumeona katika kukubali in positive, na sasa hivi tunaona katika kukanusha in negative. Tuangalie mifano yake na tafsiri zake. Examples, mifano yake. Tunaanza kusoma mfano namba 1. She was not going to school. She was not going to school. Alikuwa haendi shuleni. She was not going to school. Alikuwa haendi shuleni. Tunasoma mfano namba 2. He was not speaking English. He was not speaking English. Alikuwa haongei Kiingereza. He was not speaking English. Alikuwa haongei Kiingereza. Tunakuja mfano namba 3. It was not drinking any water. It was not drinking any water. Alikuwa hanywi maji. Tunakuja namba 4. I was not talking to my teacher. I was not talking to my teacher. Nilikuwa sizungumzi na mwalimu wangu. I was not talking to my teacher. Nilikuwa sizungumzi na mwalimu wangu. Tunakuja mfano namba 5. They were not teaching Swahili. They were not teaching Swahili. Walikuwa hawafundishi Kiswahili. Tunakuja sentence namba 6. He were not reading a book. Namba 6. We were not reading a book. Namba 6. We were not reading a book. We were not reading a book. Tulikuwa hatusomi kitabu. Tulikuwa hatusomi kitabu. You were not buying a car. Namba 7. You were not buying a car. Ulikuwa ununui gari, au unaweza kusema mlikuwa amnunui gari. Tunarudia namba 5, they were not teaching Swahili, walikuwa hawafundishi Kiswahili. Namba 6, we were not reading a book, tulikuwa hatusomi kitabu. Namba 7, you were not buying a car, ulikuwa ununui gari au mlikuwa hamnunui gari. Nadhani hizo ndio mifano ya sentence ya past continuous tense in negative, na tumeona mifano ya sentence past continuous tense in positive. Kwa maana past continuous tense in positive ni wakati uliopita na kuendelea, lakini katika sentence za kukubali. Wakati huo tumeona mifano yake, alafu tukaja tukaona past continuous tense in negative, wakati uliopita na kuendelea kukanusha, na tukaona mifano yake ya sentence na jinsi za helping verb ya kuchukua na mifano yake ya sentence. Nadhani hapo tutakuwa tumemaliza, lakini usisahau kukumbuka jambo muhimu sana kabisa. Jambo la kwanza kabisa ni zile verb. Verb yetu tumesema tutachukua sehemu ambayo imeandikwa continuous kwa huku juu huku. Kwa mfano hapa simple utachukua hii sehemu ambayo imeandikwa continuous, hapa past na perfect utaachana napo. Utachukua verb hapo katikati. Nadhani kwa kufanya hivyo utakuwa umefata vizuri kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha. Kwa hiyo katika kusoma past continuous tense ni muhimu sana. Hiyo ni sentensi ya pili katika wakati uliopita. Kwa maana katika wakati uliopita nimekwambia zimegawanyika nne. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ya wakati uliopita ambaye ni past continuous tense in positive, na tumeona in negative yake. Sasa kikubwa na kusisitiza baada ya kupata ili somo, cha kwanza kabisa unaruhusiwa kucomment. Unapo comment nijue kitu gani niongeze na kitu gani nipunguze, lakini pia usisahau kushare kwa wenzio. Kwa mfano utashare Facebook, utashare WhatsApp, utashare na Instagram kama itawezekana kufanya hivyo, na magrupu mengine tofauti. Lakini pia usisahau kusubscribe, kwa sababu kusubscribe ni muhimu sana ili somo jipya litakapokuja ulipate kwa uzuri zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa, sina mengi zaidi, na kutakia kila la heri na kutakia masomo mema.